Kwa majina naitwa Salum Ali Kitumbika, katibu wa tawi la Simba Sports Club mji mkuu Dodoma. Awali ya yote ningependa nizungumzie juu ya mwenendo wa ligi ya NBC Premier League. Kimsingi mpaka hivi sasa, mbali na changamoto zote, ligi inaenda vizuri na tunashukuru mpaka juzi hapa tumemaliza duru ya raundi ya kwanza na hivi sasa tunajipanga na raundi ya pili. Sisi kama Simba Sports Club, hususan tawi la mji mkuu Dodoma, bado tuna matumaini na tuna imani kabisa, imani thabiti kabisa kwamba tunaenda kuchukua ubingwa mara ya tano mfululizo. Kwa nini tunaenda kuchukua ubingwa mara ya tano mfululizo? Tunaona kabisa kwamba aliyetutangulia kule juu, gap aliyotuachia ni gap dogo sana. Ni gap dogo sana ambalo kimsingi kwa kipindi cha mzunguko wa pili mara nyingi tunawajua tabia yao, huwa wanapoteana. Kwa hivyo na sisi hatutegemei wao kupoteana, ila tunaamini tunakuja kuwashusha vizuri baada ya kumaliza jukumu letu la kimataifa katika mashindano ya shirikisho. Tunajua kabisa kwamba hivi sasa macho, akili na mawazo yote tumeelekeza kombe la shirikisho kwa kuwa ndio mabingwa pekee ambao tunawakilisha Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo jukumu hili ni zito. Hata hivi kuzungumzia masuala ya mwenendo wa ligi ni ule uzalendo tu na passion nimeamua kuzungumzia, lakini kwa hivi sasa akili zetu zote tumezitwika kumsaidia mama katika zile harakati za kuupiga mwingi. Mama akitoka kimataifa tunakuja sisi. Mama Samia Simba, yani sasa hivi ndo habari kubwa. Naam. Kikubwa sote tunaangalia na mpira ni mchezo wa wazi. Game ya Simba ipo katika online platform, watu wanaweza wakarejea. Game ya Yanga ipo katika online platform, watu wanaweza wakarejea. Tunafahamu fika jezi za Mtibwa Sukari wanavaa jezi nyeupe na kijani wakiwa nyumbani. Sasa tuangalie ile jezi ya waliovaa kipindi cha Simba na jezi waliovaa kipindi cha Yanga. Tutaona utofauti wake, namna walivyoingia na namna walivyotoka. Sisi game tulicheza nao kulikuwa kuna maji ule uwanja brother. Ule uwanja ulikuwa ni umeloa totally. Kwa hivyo nikiona mtu analizungumzia swala la wao kupata matokeo na sisi kukosa matokeo, namshangaa sana kwa sababu wanaelewa fika mazingira yalikuwaje, ila na hata Mtibwa wenyewe wanaelewa fika kama isingekuwa yale mazingira tungewafanya nini. Kwa hivyo nadhani wote wenye akili timamu watapitia tu zile video afu watajaji wao. Unajua sasa hivi bwana, kama anavyosema mkurugenzi wetu wa habari Bwana Ahmed Ali kwamba hataki kupoteza muda, ni kuzungumzia kufanya clarification. Clarification ni watu nawapa tu source bana, kuna hiki na hiki, alafu nenda katafute majibu mwenyewe. Wewe unapa findings afu wao waenda kutafuta majibu wenyewe. Nadhani tukirejea kwa Mkojani, ana msemo wake anasemaga ng'ombe wewe kumbe unijui. Kwa nini anasema ng'ombe wewe? Kwa hivyo iko ni kitu ambacho na wao pia wanapaswa wajiulize. Ng'ombe wewe, ng'ombe ni mtu ambaye punguani. Ile ni psychologically wamepigwa kisaikolojia lakini hawajijui. Wewe angalia Mheshimiwa hayati Magufuli alizawadiwa kuku. Umeona? Kwa nini kazawadiwa kuku? Kuku ni ndege ambaye kwanza ni superstar. Kuku ni superstar. Kwa hivyo wenzetu kuzawadiwa ng'ombe na nini, sisi wala haitushtui wala haitugusi, ila tunaamini yule Masai yule aliyetoa ng'ombe yule ana maana yake, na sisi tunaifahamu. Tunaifahamu. Tutaijua katika kumaliza ligi, kwa sababu ng'ombe na nyumbu wanafanana. Mimi nadhani kama ingekuwa ni masuala ya kulalamika, basi Simba ndio ingekuwa inalalamika zaidi. Simba ndio ingekuwa inalalamika zaidi. Lakini kwa nini Simba ilalamiki? Simba cha kwanza, kabla ya kumwataki mtu yoyote, cha kwanza inaangalia yule ni binadamu. Na sifa kuu ya mwanadamu ni kupitiwa. Kwa hivyo sisi tunaamini katika kupitiwa, Kwa wale marefari, lakini katika kupitiwa huko huko hatuachi kuwakumbusha kwamba wawe wanajitahidi basi kuwa makini kipindi cha wanapokuwa wanatimiza majukumu yao. So far sisi hatuna lawama zozote kwa referee na nini, ndio maana unaona mpaka leo mkurugenzi wa habari wa Simba Sports Club hajaitisha kikao chochote, Bwana Try Again hajaitisha kikao chochote, wakina Magoli hawajaitisha kikao chochote, wakina Babla hawajaitisha kikao chochote cha kuanza kulaumu marefari. Yule kijana wao aliwaambia kwamba mwanzo wakati ligi inaanza alitutambia kwamba hatuitisha press yoyote, lakini cha ajabu wao ndio wamekuwa wa kwanza kuitisha press ya malalamiko. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ile draw. Ile draw aliyoipata haraka wakaitisha press kwa sababu waliona kabisa kwamba Simba inakuja kwa kasi. Waliona Simba tayari ishatuachia point 5. Kwa hivyo baada ya game ya Mtibwa umeona wamekaa kimya. Kwa hivyo tukitoka kule kuna majukumu ya kitaifa, wao utasikia tena, trust me brother, iko siku utasikia kabla ligi haijaisha wataitisha kikao tena. Tukianza kucheza tu sisi wataitisha kikao tena, kwa sababu tukisharudi huko ni dose back to back swadakta. Mzunguko wa pili brother, hakuna timu ambayo italeta masiala katika swala zima la kinyang'anyiro cha ubingwa wa ligi kuu. Kwa nini? Kwa sababu huo mzunguko ndo final stage. Unaenda sasa kutoa mwenendo ni nani anabakia ligi kuu, nani anaondoka ligi kuu. Sasa kama mwanzo timu zilikuwa zinacheza kwa nare nare na nini, kwa hivi sasa mzunguko wa pili bingwa ndo anaye survive, na bingwa anajulikana nchi ya Afrika Mashariki na Kati, ndo anaye survive, anaga makando kando, yeye ndo anaye survive. Kwa hivyo mzunguko wa pili tunaamini kabisa sio gap kupungua tu, gap linaweza likapungua afu ubingwa wakachukua wao. Tunaenda kuchukua ubingwa mara ya 5 mfululizo, trust me. Sisi kwetu hilo wala alitusumbui. Umeona Kagere kacheza dakika ngapi na ana goli ngapi? Afu uliza na huyo Manuel ana ngapi na kacheza dakika ngapi? Kwa hiyo hilo wala alitusumbui. Wewe usimuona hata Papa Mtakatifu John Bocco. Umemwona? Kashaanza kufunguka. Kwa hivyo na wanamjua na wao wenyewe. Game moja unatia 2 3. Sisi ndo timu pekee ambayo msimu uliopita tumewatia hasara sana TFF kwa kuondoka na mipira. Kwa hivyo na mzunguko wa pili TFF tunawaambia waandae mipira ya kutosha. Tunaenda kuichukua tena na mfungaji bora anaenda kuchukua tena Simba bana. Neno la mwisho nataka kuasa wanachama na mashabiki wote, tuendelee kushikamana na klabu yetu, tuendelee kushikamana na viongozi wetu, wanatendea mema sana katika klabu yetu. Wewe angalia Magoli aliwahi kusema kwamba kikosi cha msimu huu ni kikosi kinaweza kawa ni kikosi bora kuliko cha msimu uliopita. Watu wakambeza, wenye akili tulielewa na kichwani tulikuwa tunajua hivyo, au sio? Na baadaye kweli ilikuja ikawa hivyo. Bwana Magoli aliyosema ndio yanayotokea sasa hivi. Angalia kikosi cha msimu uliopita na kikosi cha safari hii. Sasa hivi ni kila mtu anaweka, kila mtu anaweka. Sasa wewe unaanzaje kusema kwamba timu mbovu? Hakuna timu mbovu. Walianza kusema wakina Banda, watoto wa chuo sio na nini, wanamuona Banda anavyokifanya. Wanaanza kusema wakina Sako sio na nini hawafai, wanaona Sako anavyofanya. Mwangalie Chama, walisema Chama kaisha na nini, wanamuona Chama anavyoweka. Angalia Morrison naye anavyoweka. Kwa hiyo yani hatuna changamoto yoyote kabisa yani. Msimu huu tunaenda kuchukua ubingwa na kikosi chetu kiko super zaidi ya jana. Yani ukiulizwa mwana Simba kikosi unakionaje? Sema nakiona bora zaidi ya jana.